Mshikaji wetu upilo uliomponza mpaka akatoa demu klabu kumleta nyumbani. Tuendelee na part 2. Story story. Mwana bwana mshikaji akaona no sweat bwana, ngoja nimpatie tu jezi hivi na bukta jezi nini, aende akatambe. Mademu ndo anapendaga hivyo kutamba. Sasa alivyompatia pale nini, demu akamwambia da, sina nauli. Akamwambia usikonde, siwezi kuacha hivi hivi. Bolt mpaka kwako shilingi ngapi? Demu akaangalia pale, Bolt 5500. Basi demu alivyoulizwa vile akajua labda alipewa 10,000 hivi, 5500 Bolt 4500 inabakia nini, atakunywa supu na vitu kama hivyo. Mshikaji akatoa laki nga na akampa na ile 5500 yake. Bwana, hii ya Bolt hii hapa, hii asante kwa kuja na utakunywa supu na vitu kama hivyo. Demu akasema ah, ameshazoeaga hivi 50,000 50,000 10,000 20,000, leo napewa laki. Sasa demu baada ya kuona vile kafurahi kweli kweli, yani akamfuata mshikaji nini, busu moja hatari sana mpaka nimelitamani. Baada ya hapo demu kachukua Bolt yake kaondoka, mshikaji kajiandaa na kazini nini, kaeka mazingira safi pale geto kwake. Mshikaji msafi, mshikaji kanyooka, kaeka mazingira vizuri, kaingia kwenye gari yake moto. Sasa yule demu bwana, kumbe kafanya ule wema, yeye kaona a hapa ya mazingira mimi nayataka, mazingira na nayataka. Watu wanakutana, it was just one time nini, one time one night stand, one night stand. Lakini demu yeye kaona kanogewa na mazingira nini, kataka yeye kuishi, yani yeye kataka aweke mazingira ya kudumu kama kawaida. So nakumbuka jana yake ile alikuwa na mashoga zake aliyoleta kwenye table, mshikaji akawatimua wale mashoga zake, akaenda kwa pastori, jamani, nimekutana na mshefa huyo, mshefa kanyooka, mshefa yuko vizuri. Yule jamaa tumekutana tu mara moja, lakini kanitia laki na nauli kanipa. Mademu wenzie bwana, sio mademu kujisnap snap, kumbe alivyoingia pale ghetto nini, alijisnap nini, akaonyesha marafiki wake bwana, ona ghetto la mshikaji. Mademu wenzio akachanganyikiwa, akasema huyu ndo mwenyewe, huu ndo utawala. Mmoja akamuuliza umempa show ya kutosha? Akamwambia mimi show nimempa, ila sijui kama ilikuwa ya kutosha, ila nimempa. Mwingine akamwambia bwana, huyu usimwachie, sawa eh? Ukitoka hapa kama umezoea kukaa uswahilini mwachie huyo jamaa, lakini kama hujazoea kukaa uswahilini usimwachie. Akatokea rafiki mmoja huyo, rafiki anaitwa Asia. Asia kwenye moja na mbili akamwambia hao vijana wa siku hizi mwenzio ameja kuchukulia kama mpenzi, mwenzio kuchukulia kama one night stand, sawa eh? Sasa huyo inabidi alogwe, huyo tumuendee kwa ustazi. Mwenzio akasema tuendee kwa ustazi. Ambia eh, yaani wewe inabidi wewe tukukuze nyota hiyo, akikuona akuone wewe mzuri, aendelee kukupenda. Akamwambia si una kitu chochote cha kwake? Akamwambia kitu cha kwake ndio ninacho. Alikupa hela mkononi? Akamwambia hela mkononi alonipa ninayo, lakini pia alinipa na hizi jezi. Akamwambia hizo nguo ndo zenyewe hizo. Hizo ndo zenyewe, si zilikuwa sio mpya? Akamwambia yeye zilikuwa sio mpya. Safi. Safi. Asia tena akamchukua yule shoga yake akampeleka kwa ustazi bwana. Kwa ustazi bwana, ustazi kuna mtu hapa mambo yetu yale. Ustazi akaelewa kodi. Akamwambia ah, wewe mnatakaje? Yule demu sasa akasema bwana, mimi ninachotaka kweli bwana. Ustazi pale akamsafisha yule demu nyota. Akamwambia bwana, nyota yangu lakini mimi sitaki kupendwa na watu wengine, nataka nipendwe na huyu tu. Akamwambia poa, usikonde tena, hiyo ndio inakuwa nyepesi zaidi. Akamwambia lete na zibubu hizi tatu. Na zibubu ni zile nazi ambazo ukishika hivyo kitikisa hausikii sauti. Hiyo ukivunja hiyo babu, yani jambo lako likienda limeenda. Limenyooka. Sasa akazitafuta zina tatu kamletea babu pale nini fresh. Babu kaandika mambo yake, ustazi kanyoosha mambo. Alivyomaliza hapo nini akamwambia bwana, wewe nenda. Kisha tunapotoka hapo, muone kwa kilinge ruka na mguu wa kulia. Na ukifika kwake, sawa wewe nenda kwake, ukifika kwake ingia na mguu wa kulia. Sasa bwana demu akafanya vile vile nini fresh, kavizia siku, kavaa vizuri, kapendeza, katoka na Bolt yake. Demu alikuwa na namba ya mshikaji, sawa lakini anakumbuka alipotoka pale ni wapi na Bolt inasoma kwamba location imetokea hapa imekuja hapa. Kwa karudia ile location lakini in reverse, kutoka kwake kwenda kwa mshikaji. Akaenda kwa mshikaji. Kufika bahati nzuri mshikaji waga halewi siku za weekdays, sawa? Akamkuta, kumkuta ngongongo. Mshikaji akashtuka, bwana vipi, salama, kwema kwema, imekuwaje? Akamwambia si nimekuja. Akamwambia umekuja eh, umekuja bila taarifa kwanza. Mimi namba yako sikuchukua. Kabla sio namba yako kuchukua, tumia hata jina sikujui. Wewe unajua mimi naitwa nani? Demu akasema hapana, sikujui. Sio naendaje kwa mtu ambaye humjui? Demu sasa kanang'aniza kwamba ingie ndani. Ah, bwana tuachane na mambo nini? Mama nikamwambia ah, huwezi kuingia ndani kwa sababu sikuelewi. Wewe mazoea umeanza wapi? Mazoea umeanza lini?
Demu akamwambia mazoea nimeanza leo. Wewe unahisi ulivyonipa vile vilikuwa vijanoga? Mimi nimenogewa, mimi nimekupenda. Akamwambia sawa umenipenda lakini sio kila mtu anatakiwa umpende. Bwana wewe mimi hapa sikukaribishi, tembea. Unajua demu akitaka lake bwana. Demu akitaka lake. Akamwambia basi sawa, mimi naomba tu nikae tu japo nikae tu ndani kwako afu nitaondoka. Alipokosea mshikaji ni kumkaribisha akae. Mama yangu. Sio demu akaingia kama kawaida, hajafanya kosa, akaingia na mguu kulia mbamba. Kuingia tu na mguu kulia pale, mshikaji mwenyewe akauliza unataka kunywa nini? Anajiulizisha unataka kula nini niagize? Au nikupikie? Demu akamwambia hapana, usinipikie, wewe agiza tu. Akaagiza pale KFC nini? Paketi fulani za watu wawili, kala vizuri, ndani kulikuwa na drinks za kutosha, pombe pia zilikuwepo. Kwa hiyo mukide mukide. Akafanikiwa akatoka kimapenzi. Lakini bwana mshikaji kama demu akiondoka anakuwa kama anarudi sawa hivi, akili inamwambia bwana hapo sipo. Demu akirudi anakuwa hivyo. Mshikaji akawashika washikaji wenzie, bwana mimi bwana kwa kitu kimenitokea, nichukua demu fulani hivi, lakini demu simuelewi, ila kisa kuja tu nyumbani kwangu, yani nikishaona ile mitako yani nakuwa nampenda kichizi. Hii imekaje kaeje? Sasa hapo nakutana na mshikaji mmoja anaitwa Jafari. Jafari akamwambia ndio hivyo imetokea eh. Umesema akiwa? Ndio bwana, akiwa mbali simuelewi. Lakini akiwa karibu hivi akishakuja ni mbele ya macho yangu yani namuelewa kichizi. Alafu mimi sitaki sababu demu mwenyewe ameamua kwa tabaa. Asije siku akaniibia vitu vyangu ndani ikawa changamoto, mimi simjui. Akamwambia wewe umerogwa, huyo kakugusa. Akamuuliza bwana, umempa nguo yako? Akamwambia eh. Ah, wakati tunampa hela ulimtumia au ulimpa kwa mkono? Akamwambia nimempa kwa mkono. Yaani wewe umerogwa vizuri. Mshikaji akamwambia yani wewe huyo demu ukikaa vibaya atakuroga mpaka utakuwa udindi. Kwa hiyo tunafanyaje? Mshikaji akamchukua mshikaji mwenzie akamwambia bwana sikia, twende kwa ustazi. Wakaenda kwa ustazi. Kufika kwa ustazi nini akamwelezea kila kitu, akamwambia ah, hivyo hicho ndio kilichotokea eh. Usikonde, ngoja nikuangalie. Kumwangalia akamwambia ah, tena alofanya hichi kitu kukufanyia wewe, mimi ni rafiki yangu, ndugu yangu kabisa. Yaani ustazi ambaye alikuwa amekutengeneza wewe na mimi ni rafiki yangu, mimi nishamuona hapa. Ngoja nimwambie akutengue. Kweli bwana ustazi pale kaita tu kwenye tena sio kupiga simu, kaita kwenye kichungu kile cha maji. Bwana vipi, salama kwema? Bwana kuna mteja wangu kaja hapa bwana. Ametengenezwa na rafiki yako, nani? Fulani namuona hapo. Mbie, huyo naye anachukua chukua sana. Mwambie asichukue chukue sana mademu bwana. Akamwambia basi poa, naomba mtengue huko walipo. Au nifanye jambo tuone nani bingwa. Akamwambia hamna bwana, haina haja ya kuonesha nani bingwa bwana. Ngoja nimtengue tu kwa mara moja nini fresh. Kwa mshikaji pale kaja akamtengua, kumtengua akapewa onyo kwamba bwana usichukue demu usiyemjua na vile vile kamwe usimpe demu nguo yako. Usimpe hela kwa kutumia mkono wako. Yaani kama kuna hela sehemu mwambie chukua ile pale, au kama inawezekana mtumie hela Tigo Pesa, lakini usimpe kwa mkono wako. Basi mshikaji ndio ikawa mwanzo na mwisho. Sio tu kuchukua hela. Sio tu kuchukua demu. Yaani yeye hata kwenda kulewa ikawa ndo mwanzo na mwisho. Lakini good thing yule demu ndo yuko naye mpaka leo. Good thing. Mapenzi.